TUMEKUJA kujifunza uendeshaji wa stendi ya jiji la Tanga na hususan kwenye mfumo ambao unatumika kwa ajili ya mapato kwenye yatokanayo na stendi. Sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunajenga stendi moja kubwa ambayo itasabu magari ya mikoani, lakini pia magari kwenda nchi za jirani. Kwa hiyo ni kituo cha mabasi kikubwa ambacho nadhani kwa eneo la Afrika Mashariki hapa, hata huenda na Central Africa, hakuna kituo cha aina hiyo. Kwa hiyo tunataka tujifunze ili tutakapoanza tuanze vizuri. Kwa hiyo moja wapo ni kujifunza kwa wenzetu ambao wana stendi, wameshasimika mifumo ya ukusanyaji mapato ili tujue kwamba wao wanafanyaje. Kimsingi tumeona mfumo wa ukusanyaji mapato wa halmashauri ya jiji la Tanga tumevutiwa nao kwa sababu ni mfumo ambao ni ngumu sana mtu kukwepa kulipa ushuru, lakini hata wale wanaosimamia ule mfumo ni vigumu sana kuingilia mfumo kwa maana ya labda kukwepesha mapato kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pili, tumeona kwamba ni mfumo, ingawaje tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ya kufanya huu mfumo wa halmashauri ya jiji la Tanga, wenyewe wana seva yao, kwa maana kwamba hata kama hakuna mawasiliano ya internet unaweza kufanya kazi. Lakini sisi tunafikiria kwamba tutakapofikia hatua hiyo ya kununua mfumo huu, tutaangalia pia uwezekano wa kufanya mambo mawili, kwamba mfumo ambao utatumia internet kwa sababu pia utakuwa unaunga na ule mfumo wa TAMISEMI, lakini pia tuangalie, je, kukiwa hakuna internet tunawezaje kufanya? Kwa sababu tofauti iliyopo ni kwamba Tanga magari ni machache. Kwa hiyo kidogo inaweza kuwa kama huna internet unaweza walau ukavumilia kidogo, lakini kwa jiji la Dar es Salaam ambapo magari kila dakika yanatoka, ni lazima uwe na mfumo ambao unafanya kazi bila kusimama. Kwa kama utakuwa na mfumo ambao bila internet hautafanya kazi, utaleta changamoto sana kwenye utekelezaji. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo letu ni kujifunza uendeshaji wa stendi ya mabasi ya halmashauri ya jiji la Tanga, hususan mfumo wa mapato, namna gani wanafanya, na hivyo kwa kweli tumejifunza. Lakini tuliamua kwamba pamoja na hivyo, kwa sababu sisi ni halmashauri na ipo miradi mingi ambayo tunaweza kuitekeleza, tumeona ni vizuri tukajifunza na miradi mingine ya kuongeza mapato ambayo halmashauri ya jiji la Tanga inayo. Mojawapo tumekuja hapa, mradi huu ambao ninaongea hapa ni mradi wa kufyatua tofali, na tumeona ni mradi ambao fedha zilizowekezwa sio nyingi, lakini mradi ambao unatoa kipato kikubwa. Kwa mfano tumeambiwa hapa kwamba mradi huu unaweza kuzalisha kwa mwaka shilingi milioni 600. Kwa hiyo kwetu tumeona huu mradi tunaweza kuuchukua na kuangalia namna gani tunaweza kufanya, kwa sababu kama unaingiza shilingi milioni 600 kwa jiji la Tanga, sasa kwa jiji la Dar es Salaam ambalo ni kubwa na watu wanaohusika kwenye ujenzi ni wengi, lakini pia tumeona tofali zinazofyatuliwa na huu mradi ni tofali ambazo ni imara na ni bora. Kwa hiyo tumeona kwamba nayo tutachukua, tutaangalia nini cha kufanya. Lakini kama nilivyosema, lengo la kuja hapa ni kujifunza namna ya uendeshaji wa kituo kikuu cha mabasi, hususan mfumo. Kwa hiyo tunaridhika kwamba tumejifunza vya kutosha, na tunaporudi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, basi tutakaa chini na sisi tuone cha kufanya kutokana na haya ambayo tumeona. Nashukuru sana.